Moja kwa moja twende ndani ya mamlaka mji mdogo wa Kilwa Kivinje, ndani ya kata Kivinje Singino, ambapo leo tunakutana na kina baba wenye uchungu na familia zile ambazo zimeshindwa kutimiza malengo kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha. Wanasema baba sio lazima akuzae, baba hata yule ambaye anakulea tu basi pia anaweza kuwa baba kwa sababu anakuwa ametimiza majukumu. Sasa katika kuunga mkono jitihada za serikali kuwezesha watoto kupata elimu ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilwa, lakini ndani ya kata ya Kivinje Singino ametokea baba ambaye ameona kuna haja ya kuwashika mkono watoto 40 waweze kupata masomo ya kujiandaa na kidato cha kwanza. Ametoa yeye fedha mfukoni mwake ili watoto hawa waweze kupata masomo hayo ili waweze kujiandaa vema kabisa na kuingia kidato cha kwanza. Wanasema unapokuwa pale la saba la saba pale Kiswahili ndo kinatanda zaidi. Kwa hiyo unapopata msingi mzuri wa pre-form 1, masomo haya ya awali, wakati unaenda kujiunga na kidato cha kwanza, yanakuwezesha kupata mwanga kwenda kufahamu ni kitu gani ambacho unaenda kukabiliana nacho. Hivyo basi watoto ambao wamepata nafasi ya kushikwa mkono na comrade huyo Albea Kilambo, wao wametoa shukurani na pongezi kubwa iende kwake. Wamemshukuru kwa namna ambavyo amejitoa, wakiamini wengi wao wametoka katika familia ya hali duni, hivyo kupata kwao msaada huo utawawezesha kufikia malengo na wengine hata kuepuka ukatili mtaani.
Kwa majina naitwa Billahi Yusuf Saidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi niko hapa, na namshukuru yule alionilipia hela, Mheshimiwa Albea, na Mungu amjalie. Wazazi wangu walikuwa wameipanga mikakati lakini hawaikutekeleza kwa sababu kuna changamoto za kimaisha, na kaka yangu alimaliza form 4, ikahitajika pesa kidogo ya kumwendelezea, ndo akatoa hela yangu ya kwenda preform 1, wakamwekea hela, wakasema nitasoma tu, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Albea.
Ndio, hii itakusaidiaje? Ufadhili huu utakusaidiaje?
Unanisaidia katika masomo yangu mpaka sasa hivi niko hapa nasoma masomo mazuri, walimu wabobezi wanasomesha masomo mazuri, wanasomesha kwa uzoefu na walimu wanatupa haki stahiki.
Namshukuru mfadhili kwa kuniunga katika shule ya seminari hapa Preform 1. Watoto wengine kama sisi hapa wamekosa elimu, wengine hapo nyumbani tu, wengine hapo mitaani na zurura zurura. Ila sisi tuliojiunga hapo tumepata bahati ya kujiunga na Preform 1.
Kikweli sisi tunamshukuru Mheshimiwa Albea kwa nia yake njema ambaye ameamua kuwasaidia baadhi ya wanafunzi kuja kujiunga na kituo chetu cha Preform 1. Wanafunzi hawa lau usingekuwa yeye kusimama vema kuwasaidia, huenda tusingekuwa nao katika kituo chetu na huenda tungekuwa tunapoteza jamii ambaye ni rasilimali ya kesho kwa taifa la kesho. Kwa tunamshukuru kiongozi ametuletea wanafunzi na mpaka sasa tuna takriban kama wanafunzi 40 ambao wanafadhiliwa na Mheshimiwa Albea. Mungu amuongoze na amlipe kila la kheri katika hayo. Na wako kama wengine ambao wanaweza kujitokeza kuwasaidia, waendelee kuwasaidia kwa sababu baadhi ya watoto wanatoka katika mazingira duni ambayo yanahitaji watoto hawa wasaidiwe. Bila kusimama imara na kuwasaidia, tutapoteza rasilimali za kesho na taifa litakosa watu ambao wataweza kusimamia jamii ya kesho. Asante.
Labda na tukitumia nafasi hii kuwakumbusha wazazi, ndugu na jamaa katika kuhimiza na kuhakikisha wanawasimamia watoto.
Nitumie fursa hii pia kuwahimiza na kuwashauri wazazi. Wazazi, kituo hiki cha Kivinje Seminari ni kituo ambacho kinaandaa watoto kwa mrengo huo wa kimaadili, hasa maadili ya dini, lakini pia ni kituo ambacho kinamwandaa mtoto kitaaluma, kumwezesha kuwa imara kwa ngazi zinazofuata. Kwa mzazi kama mzazi, chukua fursa hii juu ya taaluma ya elimu. Elimu ndio urithi bora ambao utaweza kumsaidia mwanao kesho, si mali wala si kinginecho. Elimu ndio itakayemwezesha kuishi vyema na jamii. Elimu ndio itakayemwezesha kuwa kiongozi bora. Bila elimu basi tunaweza kupata viongozi wasiokuwa imara, viongozi wasio wazalendo, viongozi wabadhirifu. Lakini kama atapata mtoto elimu bora na elimu yenye maadili, hakika mtoto huyo atakuwa kesho ndio kiongozi ambaye ataweza kusimamia jamii. Kwa nawaasa jamii, tuwahimize watoto wetu kwenda kusoma, tuwahimize watoto wetu kupata elimu zote mbili, za mwongozo pamoja na za mazingira, ili waweze kuwa imara na waweze kusaidia jamii ya kesho.
Asante.
Neno moja kwa watu kama kina Albea ambao wana uwezo wa kuwashika mkono watoto ili waweze kufikia malengo yao.
Kwanza nimpongeze na nimwombee kila la heri katika maisha yake, na Mwenyezi Mungu amzidishie kwa kila ambacho anachokitoa. Ikiwa ameweza kufanya hivi, basi Mungu amfungulie na aweze kutoa zaidi, kuangalia hawa watoto katika jamii, hasa kitaaluma au hasa katika mambo ya kielimu, kwa sababu jamii ya watu wengi wanatamani wasome, lakini uchumi ulioko katika mazingira yao ni hafifu au ni duni, hali ambayo inasababisha wengine kuacha, wengine kupoteza matumaini na wengine kukata tamaa kabisa. Hali hiyo inasababisha rasilimali kubwa ya jamii tunaipoteza. Hivyo ni muombe aendelee kusimamia hili alilokuwa nalo kwa nia njema, na kama kuna wenzake ambao wapo, basi waendelee kujitokeza, waendelee kuwasaidia watoto ili tupate watu ambao wana elimu watakuja kusaidia jamii ya kesho, kwa sababu rasilimali ya leo ndio rasilimali ya kesho na ndio viongozi ambao tutategemea kesho.